Asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Leo tuko na mgeni Mr. Rehani Mpenda Mbula, ni kijana mwekezaji kutoka nchini Marekani, lakini akiwa ni mzaliwa wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana tarafa la Fizi. Na kiini kilichomleta huku, nafikiri kwenye vipindi vilivyopita mliweza kumsikiza na kuona nini ambacho kilimpushe kurudi Afrika kuja kutembea na kuinvest kwenye miradi yake. Sasa labda kwa siku zijazo, ndugu Rehani Mbula Mpenda, ni miradi gani na ipi ambayo unatarajia kufanya ili kuweza kukuza uchumi wa Kongo?
Mimi mara nyingi nafikiria kuingia kwenye ufugaji kwa sasa. Nafikiri kuingia kwenye poultries, kufuga kuku, samaki, nguruwe, na station zangu nyingi zitakuwa Lubumbashi, Dar es Salaam. Hizo ndo sehemu ambazo nafikiria kufanya haya. Ila nafikiria hata huku manyumbani uwezo ukiwa mwingi zaidi nitaangalia nini cha kufanya pia.
Sehemu gani ambazo unafikiria kuinvest na kwa nini isiwe Fizi?
Kinachonifanya nisi invest zaidi nyumbani ni kufuatana na barabara. Unajua, unapofanya biashara unatafuta logistics yako iwe mzuri, sivyo? Huo unajua kwamba nikifanya hichi hapa kwa transportation kitakuwa hivyo, lakini ukiangalia barabara tunayopitia ni tatizo mno sana. Kwa hiyo hilo ndo linatufanya tuwe tuna invest mbali sana na nyumbani, ila ningetamani zaidi sana tungekuwa na barabara nzuri ya watu wengi, nina imani wange invest, na si mimi peke yake ambaye ana invest Lubumbashi, aiza Kinshasa na sehemu zingine, Dar es Salaam, hata nje ya nchi zingine tuko wengi tu.
Unakuta mtu anakupropose mradi na katika kukupropose mradi anaanza kukwambia tembelea vitu kaza wa kaza. Wewe kwa sababu uko huku vile vitu unavitembelea na unakuwa uko unatumia pesa zako za nauli kulipia baadhi ya mahitaji, lakini yeye hakutumia hata senti. Kisha unafanya hivyo mara kwa mara, na wakati mradi kufanyika unakuta una fail, haufanyiki mara mbili, mara tatu, mara nne, huko unatumia gharama zako. Sasa wakati atakuja kutuma pesa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, unakuta ile pesa inakuwa ni ndogo, na hapo ndo wengi sasa huku wanaona bo, hii ni nafasi sasa, mimi nishatumia pesa zangu za kutosha na sijaona faida, na ile pesa ikija naye anakula, unakuta ule mradi unakuwa hauwezi kusonga mbele. Una mtazamo gani kwa hili swala?
Hiyo ni shida na unachokiongea ndugu mtangazaji ni kweli, na watu inabidi tuwe wa kweli. Maisha ya Ulaya sio rahisi sana tunavyofikiria, na ndio maana nimesema kwamba watu wanapaswa wawe wa kweli. Usije kuwa unamdanganya mtu wetu na mamilioni na hauna hizo milioni. Kazi tunazozifanya Ulaya ni kazi za kawaida tu. Kwa hiyo watu wengi wana exaggerate ile, ukiwa unaishi kwenye nchi kubwa unakuwa unajiongezea habari zingine za kusema kwamba oh, Marekani, sababu mimi naishi Marekani ndo nasema kwamba Marekani ni kila kitu. Sasa hicho ni vitu ambavyo watu wanapaswa tuwe tunatoa kwenye akili, sababu mishahara yetu tunayoifanyia kazi haijaturuhusu tufanye vitu vikubwa vikubwa zaidi sana, hamna. Lakini wapunguze uongo.